Vipi wapenzi watazamaji wa TZ Time Online TV? Mimi ni Margaret Mvela, nyuma ya kamera yuko Director Tanda. Leo tumekuja maeneo fulani hivi. Unajua Watanzania wengi wana vipaji, lakini bado Watanzania hatujajua kama ni sisi Watanzania au ni watu wengine. Leo nimekuja sehemu fulani hivi kukutana na msanii ambaye anakuja kwa kasi na kuambia hata wewe mwenyewe ukisikiliza utaamini maneno yangu. Naye si mwingine anaitwa Amani. Atatutajia jina lake la sanaa ni nani. Karibu sana.
Asante sana bana, mimi naitwa Amani Dollar aka The Rock City Twinkle aka The New Fella Manchi, ila nisikuchanganye sana kwa jina moja unaweza ukanikalili tu Amani Dollar.
Amani, ni nani alitambua kipaji chako kwa mara ya kwanza?
Kwa blaza wangu Eric.
Ulikuwa ukiimba wapi mpaka yeye akajua wewe una kipaji?
Tangu niko school standard 7 nilikuwa nafanya hivi tu. Na ndio mtu wa kwanza kugundua hiki kitu na kukitilia mkazo mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Okay, kwa hiyo ulipogundua una kipaji ukasema hapana, sitaki kupoteza muda, nataka kubezi sehemu hii moja.
Sio kwamba ni baada ya kugundua nina kipaji na yeye kugundua nina kipaji nikaamua kubezi sehemu moja, hapana. Muziki ni sehemu ya maisha yangu, lakini vile vile nafanya biashara. Biashara na muziki pia.
Kwa sasa una nyimbo ngapi ambazo tayari umekwisha rekodi?
Officially ni nyimbo 5, lakini nyimbo ambazo nimeshaachia mpaka sasa hivi ni 3. Video ni 2.
Na upo sehemu moja, inamaanisha kwamba upo chini ya mtu, chini ya kampuni, au unafanya wewe mwenyewe au brother wako ndo anayekusupport?
Blaza yangu ananisupport pia, naweza nikasema niko chini ya mtu, pia naweza nikasema niko chini ya kampuni, kwa sababu blaza yangu ananisimamia mimi na ana kampuni ambayo ni changa ambayo ni RCT, yani maana yake Rock City Twinkle. Hiyo kampuni ndio ya blaza yangu mimi na ni kampuni changa, na mimi ndio ambassador wa hiyo kampuni.
Okay, kabla tujaenda mbele, mimi nataka uniimbie wimbo wa kwanza kabisa kuimba mpaka brother wako akasema aisee, huyu mtoto anatisha kwa kweli.
Nipekue mafaili, nimekumbuka. Yeah. The Block City Twinkle, the new fella manchi. Aya mambo kama ya gambushe wala sio ya kuigwa, yani bora hata mikosi wenye wema wanakuigwa. Stone kama mazoezi si wa zambi anakuigwa. Reform kwa wenye zambi zinaongezwa. Nilipofika tudeka sikia yu new kama jina lako nani kwa sila kinitizama.
Oh, asante asante sana. Nahisi tukiendelea hutomaliza, maana umeshasema mziki upo kwenye damu. Na ni nini ndoto zako kwenye mziki?
Kwanza najiona mbali kwa baadaye. Cha pili ni kutangaza style yangu ya Twinkle. Hii ninayoifanya ni style ya Twinkle ambayo ni kitu ambacho kiko tofauti kabisa na muziki unavyoenda Tanzania upande wa hip hop. Ukimsikiliza fulani utamsikiliza kama fulani, ila mimi na kitu changu mwenyewe ambacho ndio hichi Twinkle. Cha pili ni baadaye ni kufanya muziki kuwa ni sehemu ya biashara yangu katika maisha yangu, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Msanii gani wa kiume wa Tanzania ambaye ukimwangalia unasema hichi ni kioo changu?
Yaani na maana role model wangu, mimi role model wangu ni Yesu na mtume. Ila kwa Tanzania kuna wasanii ambao ninawakubali, lakini sina role model wangu. Wasanii
Okay, unajua una wakubali, lakini ukisikiliza nyimbo zake una feel unasema wow, jamaa ana sauti au jamaa anaimba.
wako wengi. Ni kwa upande wa hip hop naweza nikasema Fidi, na kuna baadhi wengine wapo wanafanya vizuri. Lakini kwa upande wa waimbaji Kiba na Mondi.
Okay, hivi karibuni umeshoot video yoyote?
Tayari na nafikiria muda sio mrefu itakuwa hewani. Ni video yangu mpya ya wimbo wangu mpya unaokwenda kwa jina la Chap Chap.
Okay, tukitaka kuitazama hiyo video tunakwenda akaunti gani?
Akaunti yangu mwenyewe inaitwa Amani Dollar, YouTube channel yangu. Hiyo unaweza ukaipata video yangu.
Na Instagram?
Instagram ni amani_dollar_official.
Director wa hiyo kazi ni nani?
Director wa kazi yangu mpya anaitwa Edo Chris kutoka CE Entertainment. Ni vile vile na yeye ni kampuni mpya ambayo ndio inachipukia kwenye industry ya muziki.
Na producer?
Producer ni Dave McCord kutoka Touch Sound.
Okay, siku ya kwanza kushoot video ulijisikiaje?
Siku ya kwanza nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa naogopa sana kamera na ile mikiki fanya hivi, kaa hivi. Nilikuwa naogopa sana.
Uliogopa kama ya kuogopa mademu wakali wamekuja
Kamera sikuiogopa, nilikuwa naogopa wale watu waliokuwa wamenizunguka ile eneo.
Hakuwa bahati vile?
Hapana, kwa sababu sio mpenzi sana wa nani wa wasichana.
Tuongee tu kweli kishikaji, mpaka sasa hivi kutokana na video za shoot ushachagua mademu ngapi?
No one.
Ah.
No one.
Kweli?
Kweli naye.
Una mpenzi? Anaitwa nani?
Siri yangu.
Amani, mimi nakukubali sana. Najua Watanzania mtakwenda Instagram, mtakwenda YouTube Amani Dollar, mtakwenda kuangalia video kali. Hata director aliyeshoot yuko vizuri kusema kweli. Mimi sitaki kuongea sana, mtaniona muongo. Mimi ni Margaret Mvela, nyuma ya kamera yuko director Tanda. Niambie mshikaji mmoja ambaye anakusupport sana na unakubali support yake.
Mr. Robertson, my manager. I love it, my brother.
Aha, kwa nini ulimchagua au kwa nini alikuchagua? Unahisi una kitu gani cha muhimu hasa?
Ni mtu anayependa ninachokifanya na anaumia ninapokuwa sijafikia malengo yangu ambayo nayafanya, kwa sababu ukipata mtu anayependa unachokifanya ni moja ya sehemu ya kujivunia kwenye maisha yako. Ananimonitor vizuri.
Unamwahidi nini meneja yako? Unajua meneja anatamani kuona matunda mengi yanateremka kwenye mti. Wewe unamwahidi nini?
Hakuna cha zaidi ya furaha na wimbo mzuri wa usikia mara kwa mara wa maendeleo na mafanikio.
Na Watanzania je?
Wapokee vitu vigeni vipi ambavyo viko tofauti na vile ambavyo vilikuwa ambavyo vipo sasa hivi, na muziki ambao umeshapotea muda mrefu ambao ndio unakuja sokoni wa Amani Dollar, na nimeubatiza kwa jina la Twinkle.
Leo nikisema uchague msanii wa kike wa Tanzania wa kuimba naye utamchagua nani?
Wako wengi.
Mmoja tu, sitaki wengi.
Hapo Maua Sama.
Wa kiume?
Wa kiume. Kiume wako wengi sana.
Kwa nini ukiume hutaki kuwataja? Yaani ukiwa unaongea na mwanaume hutaki kuwataja na mwenzie, mwanamke, yaani kwa nini kunakuwa na huo wigo? Mtaje mmoja.
Wako wengi sana wamo. Hiyo si yangu.
Haya basi, mimi nashukuru sana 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 na nakutakia mafanikio mema katika soko hili la mziki na Mungu akubariki. Taja neno lako la mwisho.
Kitu changu kikubwa ambacho naweza nikakiongea cha mwisho kwa kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa hapa, kwa sababu zawadi kubwa ambayo Mungu kanipa kwanza ni uhai na afya. Kingine naomba tu Watanzania wanipokee vizuri, kwa sababu ni ujio wangu mpya na ni wajibu wangu kuwaaminisha kile ambacho ninacho mimi. Asanteni.
Mimi najua Tanzania mna upendo mwingi kwa jinsi tulivyolelewa. Sisi ni watoto wa baba mmoja, sisi ni ndugu kutoka mama mwingine. Nawatakia kazi njema na mafanikio mema, lakini usikose kuangalia video ya Amani Dollar YouTube. Nenda YouTube search Amani Dollar. Mimi ni Margaret Mvela, nyuma ya kamera yuko Director Tanda. Kamera yuko.